Na ndio maana ligi ya wanawake ipo active, na katika kipindi chake kuna kipindi mpaka timu zinapata tiketi ya kushiriki michuano ya ligi mabingwa Afrika, na kuna timu ishaenda mbali zaidi mpaka katika hatua ya nusu fainali, wakaondoshwa na bingwa kipindi kile ambaye ni Mamelodi Sundowns ya wanawake ile, ambaye Simba alifika nusu fainali. JKT amekuwa anashiriki ya mashindano, maanake uweze kupata kushiriki ya mashindano mpaka ufuzu katika ile zoni ya ukanda wa Afrika ya Mashariki. Maanake utaratibu wa kufuzu kwa michuano hii ya ligi mabingwa kwa wanawake ipo tofauti na upande wa wanaume. Wenyewe unaanzia katika zile kanda, ukiwa bingwa wa kanda maana yake unapata tiketi kwenda moja kwa moja, lakini Tanzania imefanikiwa kufanya hivyo. Na amekuwa na support, na hata ukimsikia kwa upande wa Samoei Ng'itu amekuwa anazungumza jinsi ambavyo anapata support kutoka kwa Wallace Karia. Lakini kuja upande wa soka la wa vijana, tumeona hivi karibuni walishiriki michuano ile ya AFCON iliyofanyika Misri, ikaibua nyota wengi katika ile timu ya vijana.
Ndio.
Mpaka sasa hivi wapo katika timu ya senior hii, akina Shiani Ibrahim wapo katika, akina Ahmed Pipino. Na hiyo ni mafanikio ambayo unayaona. Lakini bado vile vile katika uongozi ambaye amekuwa anapambana kuhakikisha timu soka linakuwa. Ukizungumzia mafanikio ya ligi yetu ya Tanzania ambayo ipo katika nafasi tano zile, huwezi kuacha kumtaja Wallace Karia kwa jinsi ambavyo anapambana, akiunda bodi mbalimbali, bodi ya ligi na vitu vinginevyo, ligi kwenda na inafanya vizuri, na kipindi cha misimu yake mitatu minne, timu mbili za Tanzania zilifika katika hatua ya fainali. Yanga tunakumbuka 2023 24 ile ilikuwa 22 23 chini ya Nabi, lakini Simba naye vile vile msimu huu amefika fainali kombe la shirikisho. Ndio maana ukiona hii imekuwa kila muda inatajwa Tanzania, Tanzania, Tanzania. Kwa nini? Kwa sababu wamefanya vitu vingi, na hata vilabu vingi ambavyo vinashiriki ligi kuu vingi vimekuwa vinapata ahueni ya kiuchumi. Kwa nini? Kwa sababu mipango iliyotengenezwa na Wallace Karia kwa upande wa sponsors, ukija katika haki ya matangazo kwa upande wa TV, redio na sehemu nyinginezo, timu zinapata fedha.
Mm.
Yaani huwezi kuona ile kadhia ya miaka ya nyuma kwamba timu inashindwa kutoka kituo kimoja kwenda kituo kingine kwa ajili ya usafiri, hakipo sasa hivi. Watu wanafika kwa wakati, hata kama mechi zinaenda back to back, yani wanafika. Au ni vitu ambavyo kwa uchache unaviona, lakini amefanya vitu vingi katika upande wa soka la ufukweni vile vile amepambana. Na ndio maana nikasema kwamba hata jinsi ambavyo katiba yao, nilikuwa naangalia katiba ya TFF kwa mujibu wa ibara ya 35 ya katiba ya TFF ambayo inampa mamlaka rais ambaye yupo madarakani aliyeshinda kumteua makamu wa kwanza wa rais, ambaye taarifa ni kwamba amemteua Athmani Nyamlani.
Mm.
Maana hiyo katiba inamruhusu ya kuteua kama kwa mujibu wa ibara amemteua, ambaye ukiangalia kwa nini amemteua Athmani Nyamlani, kwamba wanakuwa wanaenda katika mlengo mmoja, wanafanya kazi pamoja, wanashirikiana katika vikao mbalimbali huko CAF na sehemu nyinginezo. Lakini nimeona wajumbe wanne ambao amewateua kwenye kamati ya utendaji, maana yake naye room anayo kama rais ya kuteua wajumbe wanne. Tunamkuta pale Nyamlani ambaye yupo kina Evans Mgeusa, Debora Mkemwa na Azan Salim. Ni kitu ambacho naona kwa upande wa TFF na hii anaenda, hii ni msimu wake wa tatu. Maana yake nakumbuka mara ya kwanza aliingia madarakani 2017. Akaongoza miaka minne, akaja 21, akashinda tena, akaongoza sasa hivi 25, anamalizia hiyo. Na tujajua baadaye itakuwa. Kwa nafikiri kuna vitu vingi ambavyo vimefanyika pale, na pengine ndio maana nikasema kwamba hata pengine anaweza kaenda kuendelea pale alipoishia, kwenda kufanya makubwa ambayo Tanzania tunayaona, kushiriki AFCON 25, 27, kupata wenyeji CHAN wenyeji. Nafikiri ni vitu ambavyo jinsi ambavyo ana cope na wale CAF ule, na ni mjumbe kamati tendaji ya CAF anaweza kufanya vitu kama hivyo.
Haya, uchambuzi huo wa Mohamed Simbauranga watufikisha saa 9:30 alasiri, lakini.